Naomba nitolee maana ndoto ya kuota unakimbizwa. Unaweza ukawa unakimbizwa na wanyama, unakimbizwa na watu na vitu mbalimbali pia. Hii ndoto huwa ina maana kuu mbili tu kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili pia. Maana ya kwanza, hutoa taarifa kwa mtu aliyekimbia na kuacha majukumu yake. Ukisoma kwenye Biblia utamwona mtu mmoja anaitwa Yona. Yona alitakiwa aende Ninawi. Biblia inasema Yona akakimbia akaenda Tarshishi ili auepuke uso wa Mungu. Ila akiwa yuko njiani, Biblia inasema upepo ukawa unaifukuza ile merikebu aliyopanda. Biblia inasema wakachukua sheheni yote wakaanza kuitupa baharini. Na baadaye kabisa tunaona Yona mwenyewe anatoswa baharini. Mtu yeyote ambaye yuko na majukumu, umekimbia majukumu kulea watoto, umekimbia majukumu ya kimungu, unatakiwa utumike kwenye nafasi fulani, labda ni mchungaji, mwinjilisti, lakini wewe umeamua kuacha, alafu kaamua kwenda kufanya biashara, kujitafutia riziki kwa namna nyingine, utakuwa unaota ndoto unakimbizwa. Na hii utazingatia sana. Mwishoni nitaelezea aina ya vitu vinavyoweza kukimbiza na ukajua kwamba ni umeacha wito wako au ni maana ile ya pili ambayo naenda kuitolea muda sio mrefu. Maana ya pili ya ndoto hii huonyesha vita ulivyonavyo kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili pia. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 utaona wana wa Israeli wametoka Misri, sasa wako njiani. Biblia inasema Farao akawafuata na jeshi lake kwa nyuma, kwa akawa anawafukuza. Ndio pale walipokuta mbele kuna bahari, wakaanza kumlilia Musa. Lakini vile vile hata kwenye Biblia ukisoma utaona Daudi anakimbizwa tu, anaenda kwenye milima, anafuatwa na Sauli, majeshi anamfuata. Kitendo cha kufukuzwa ndotoni yenyewe inaonyesha kabisa kuwa kuna jambo haliko sawa, kuna vita imeanzishwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa naomba nitaje vitu vichache ambavyo ukiona vinakufukuza vinaweza vikawa na ujumbe fulani. Kwa mfano, unaota unakimbizwa na kibaka au mwizi. Ukisoma kwenye Biblia utaanza kuona Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi huja ili aibe, kuua na kuharibu. Kwa hiyo pale kuna kitu kinakuwa kinauliwa, ni kitu kile ambacho tayari uko nacho. Kama ni biashara unayo, kama ni kazi unayo, kama ni huduma unayo. Kwa hiyo ukiona mwizi anakukimbiza maisha, anakuja kukiwinda ulicho nacho. Kwa mfano, mtu anaota anakimbizwa na ng'ombe. Ng'ombe huwa ni roho ya kichawi. Unakuta yale mapembe huwa yanaonyesha maagano ya kichawi na nguvu zake, kwa sababu hata kitabu cha Ufunuo kinaelezea pia kwa habari ya pembe. Kwa hiyo unakuwa unafuatiliwa na roho ya uchawi. Mwingine akiota anakimbizwa na nyoka, nyoka anakukimbiza. Mimi naanza kujua kabisa kwamba kuna roho ya mapepo au majini yametumwa ili aje yakushambulie kwenye maisha yako. Na haya kazi yake huwa ni kufunga. Mtu anayekimbizwa na nyoka, maana yake inakuwa ni roho inakuja kufunga, inazuia mtu asipate na kumiliki chochote kile ambacho anastahili kumiliki. Mwingine anaweza kaota anakimbizwa na kuku. Ukiota kuku anakukimbiza, maana yake ni aina ya sadaka iliyotolewa kwenye vilinge vya kiganga, madhabahu za kiganga. Ndio wewe utaota ndoto kwamba okay, kuku ananikimbiza, ananilalua, ananiparamia. Pale unaanza kuelewa kabisa kuna sadaka imetolewa kwenye madhabahu za kiganga. Nimejaribu kukupatia maana yake, lakini sitaweza kuelezea vyote. Ninaomba wewe ndo nisaidie sasa kwenye comment hapa utaandika kwamba uliota unakimbizwa na nini, alafu mimi ndo nitakwambia sasa kile ambacho uliota unakimbizwa nacho kina maana hii. Hivyo kama ulikuwa unakimbizwa na mbuzi utasema nilikuwa nakimbizwa na mbuzi, mimi nitakupa maana. Ulikuwa unakimbizwa na upepo utaniambia, nitakupa maana. Ulikuwa unakimbizwa na majitu ya kutisha utaandika hapo, alafu mimi nitakupatia maana kwenye comment yako. Lakini hapa niko na neno la kinabii, kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 23 mstari wa 14. Biblia inasema, naye Sauli akaendelea kumtafuta na kumkimbiza Daudi siku zote, lakini Bwana akamficha, hakumtia katika mkono wake. Ninatamka kwako, ninajua kabisa wamekuwa wakikukimbiza, wakikuinda kwenye kazi, kwenye kila mahali ambako unafanya. Watu wabaya wameinuka, maadui wameinuka, vita imekuwa ni kubwa sana. Lakini unabii wangu kwako, ninakutamkia, Mungu akufiche, wala adui zako wasikutie kwenye mikono yao. Wakukimbize lakini hawatakupata. Ndio maana watu wengine mko na neema kubwa. Unapokimbizwa unajikuta unapaa, unaenda juu kabisa. Uweza wa Mungu huo uliokusaidia kwenye hiyo ndoto uendelee kukuficha, na kila akufanyie mawindo Mungu akamuinde mwenyewe. Usiache kusubscribe, kushare na kulike kwenye YouTube channel yangu. Vile vile namba ya simu unayoona hapa unaweza ukaitumia kwa ajili ya kunifikia na kuwasiliana na mimi. Panapo majira mengine tutapata fasili nyingine ya ndoto. Ukisubscribe unakuwa ni mwanafamilia, manake ni rahisi kujua tafsiri za ndoto na maana yake. Amen.